Nyakeila, kila siku nakwambia mimi nampenda Lofei, lakini sasa yeye hafahamu, utanisaidiaje ili afahamu sasa?
Wewe na Lofei wote ni wadogo zangu. Sijui umenielewa. Alafu Milka, kilichokuleta hapa kwa shangazi umekisahau.
Sio kama nimesahau. Mimi nimekwambia tu ili unisaidie, kwani kuna shida?
Muda wa kupika ndo ninao, ila muda wa kukusaidia hicho unachokitaka kwa kweli sina. Utanisamehe.
Ah, poa.
Milka, we Milka. Tajuana wenyewe.
Milka! We Milka! Keila! We Keila! Njoo hapa.
Abe shangazi.
Njoo hapa. Kwa nini napigia simu zangu hampokei?
Shangazi, mimi nilikuwa napika.
Kama uko busy na kupika na Milka alikuwa anafanya nini?
Milka ameniaga anajisikia vibaya, ameenda kulala.
Aya, niliwapigia simu ili kujua vitu ambavyo vimepelea humo ndani. Maana nilipitia soko kuu. Ili mniambie vitu gani vimepelea nije navyo. Hampokei simu. Aya, fanya kaandike hivyo vitu uniletee kesho nikitoka kazini nivipitie nije navyo. Sawa?
Sawa shangazi.
Na Milka hajakwambia kitu gani kinamsumbua?
Hajaniambia chochote shangazi.
Ah, fanya haraka kaandike hivyo vitu ulete hapa.
Haya shangazi.
Ah, nakera.
Shikamoo dad.
Oh, marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Habari za wewe?
Salama.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Karibu kae.
Sasa wewe ndugu yangu, yaani kote huku mimi nimekwambia kote huku nafanya usafi. Hapa tu pamekushinda.
Kwani kule kona nani kafanya kule usafi?
Hakuna. Fanya usafi kote.
Wewe kule kote kule pasafi, nani kafanya sasa kule?
Basi kuelewi ndugu yangu.
Dad, si ulisema mama likizo hii atakuwa nyumbani?
Ndio mwanangu. Ni kweli kabisa. Nilikwambia mama atakuwepo likizo hii nyumbani, lakini kuna mambo yamembana. Na alikuwa na issue za TRA na alikuwa anafanya mikakati ili amalize kule. Kwa hiyo lakini niliwasiliana kwenye simu akasema
Aha.
sawa mwanangu.
Sawa.
Umeridhika? Ndio.
Lakini dad, si ulisema utanitoa out?
Ndio mama. Ndio, kwa kweli nitakutoa out. Ila nenda ukajiandae. Mwambie na Dori na ajiandae.
Sawa.
Sawa, mje pamoja, sawa?
Asa.
Haya.
Wewe. Dada, tukajiandae. Tukajiandae na wewe.
Mbona sikuelewi?
Alafu nikwambie kitu.
Eh.
Mtoto wa Musa bora siku hizi mwanangu. Unajiachia.
Na bana naibia ibia bana, na usije kunisemea bana.
Unaibia? Angalia.
Mimi natajua.
Mimi nakwambia kama ndugu yangu.
Naiba kijanja bana.
Angalia.
Naiba kijanja.
Takuja kutokea puani.
Ni kijanja tu.
Watu wanaacha nyumba za watu, watoto wa watu.
Mbona kama unanimind sana?
Sio bila kupigwa pale kwa hapa. Sasa kutafutana.
Na ngoja
Mambo yako haya. Haya ndugu yangu.
ndio naondoka.
Ndo natoka.
Sichelewe bana.
Si urudi? Baadaye.
Nakumisi sana. Poa, bye. Wewe
Ah, sawa baadaye.
nienda kumwaga bana. Naenda kidogo sokoni sokoni hapo. Basi mambo yasonge sasa.
Okay? Mambo gani ya sasa? Mimi nakushauri lakini ndugu yangu.
Nzuri nini sasa?
Mimi nakushauria kutokea puani.
Ni rijali bana.
Haya.
Bado sijaoa.
Mimi nakwambia.
Shemai yuko wapi?
Tuko tayari hapa.
Ah, mko tayari?
Haya, okay, twendeni. Chelewa. Unafanya nini?
Haya maisha mbona yanakuwa magumu kwangu? Yaani tu kutoka kwenda saluni kusuka ndio imekuwa kosa. Sijui huyu mkaka ana matatizo. Yaani kaa chizi fulani hivi, si mlango amefunga wa nini? Alafu mbona ni yeye tu ana matatizo humu ndani? Mbona ndugu zake wote wako sawa? Sijui na nini hivi. Mimi nimechoka bana ya maisha. Siwezi.
Mbona kidogo?
Siwezesha la kuja kazini mpenzi wangu, si nimekumisi.
Kuja hadi kazini.
Ina maana siruhusiwi kuja kazini.
Sasa ofisi yako ni kazini, sio mzaa.
Nafikiri unavyofanya hii kazi kwenye jua. Nakuonea huruma.
Nenda pamoja maisha yangu.
Nilikuwa napambana, hiyo sijali. Nakumisi, kwa hiyo mimi utakuwa nyumbani. Tufanye hata ukitoka. Kweli. Napenda. Basi jamani.
Mwanangu nilikuja na kutangaza hivi tu kumetulia kama mpaka napewa location hapo mwanangu kutoka huko.
Poa.
I say, mwanangu mimi nilikuwa nakucheki asi. Ngoja nikaribushe kwanza pale hivi nani.
Haina shida isi, nitakucheki isi.
Haya, kwa baridi baadaye basi.
Poa, isi, nitakuibukia hapo.
Haya.
Poa poa.
Nikuta mlango umefungwa, nilienda saloni.
Saloni? Wewe utakuwa ni Eliasi tu, hamna mtu mwingine. Sasa amefunga mlango wa nini? Hebu ngoja nimtafute. Mambo kukalishana nje haya.
Eliasi, mbona umechelewa kurudi nyumbani? Unaenda ufunguo, unaenda ukawasha mlango nje.
Maanisha kwambia wewe ulikuwa umeshatulia unazingua sana, yani kila miisho kila kitu. Ananichanganya sana.
Unajua sasa hivi siku hizi na shida. Hebu simama hapa. Yaani mpaka mama anasubiri. Ni yako kweli?
Na tumeshinda mpaka sijawa.
Eliasi, mimi sasa hivi nakuonya, hii ni mara ya sita sasa. Imekuwa ni changamoto sana ndugu wangu. Mimi wakati nakuwa sikuwa hivyo. Sikuwa hivyo Eliasi. Hapa mjini sisi tumekuwa tunaelewa kila kitu ndugu wangu. Mimi sisi tumetoka safari. Mama na utuzi wake wa kukaa kusubiri hapa. Ndugu wangu, basi sisi tumevuta sana. Tumevuta bangi sisi. Eh? Sisi tumevuta bangi sisi.
Kaka mkubwa nisamehe bwana, yenyewe yani hapa nilikuwa nimekugeuza. Unajua wewe umekaa kila siku nawaambia, lakini mnanichukulia poa.
Alafu umejua sana mama anakupendelea sana wewe. Wewe toka bwana, kupotezea muda bwana.
Milka, wewe ni kama mwanangu na mama yako ni rafiki yangu, pete na kidole. Na ulipomaliza chuo aliniomba nikupokee na nikutafutie kazi, na mimi niko kwenye hiyo kazi ya kutafutia kazi. Naamini ukipata kazi maisha ya mama yako kule kijijini yatabadilika.
Asante mama mdogo, nami nakuahidi nitakuwa mvumilivu mpaka pale kazi itakapokuwa imepatikana.
Ah, shangazi, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Mimi si jambo.
Pole na kazi.
Asante shangazi. Mimi habari.
Salama, pole.
Asante basi. Shangazi, mimi nafikiri acha nikapumzike.
Unapumzika baba ujala?
Ah, nafikiri kwa muda huu acha nikapumzike kwanza afu nitakula baadaye.
Kula kwanza.
Nitakula shangazi, usijali, acha nikapumzike.
Elofei. Elofei. Samahani, unajua nimechoka, lakini umemsikiliza shangazi.
Ah, siko sawa sana. Pia nashukuru kwa kunijali. Nitakula nikiamka.
Elofei.
Mapenzi nateswa kwa nini? Bora niwachie siti. Mapenzi konyo yanauma yanauma nanyosha mikono naumia alijapona bado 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 donda la alijapona bado bado alijapona bado bado bado.